Siku 13 baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka katika eneo la Abimbo, kaunti ya Siaya, juhudi za kumtafuta mchimba mgodi mmoja aliyesalia ndani zinaendelea kudidimia. Kulingana na wanaohusika katika shughuli ya uokoaji na hata familia, ukosefu wa msaada kutoka kwa serikali kuu na ile ya kaunti umewavunja moyo licha ya kujitolea kwa hali na mali kuokoa wenzao. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
Wanateremka kwa utaratibu, kila mmoja akihakikisha amejishikilia asije akaanguka ndani ya shimo walilotengeneza katika juhudi za kujaribu kumwokoa Tom Okwach. Okwach aliyekuwa miongoni mwa wachimba migodi waliofunikwa baada ya kuporomoka bado hajapatikana siku 13 tangu kutokea kwa mkasa. Kulingana na familia ya Okwach, ni kana kwamba serikali ya kaunti iliwasahau baada ya kuokolewa kwa watu 6.
Na tuoni atumaini yote hatuna sasa, juu hakuna mtu, hakuna usaidizi tunapata ile inaweza fanya sisi tujue kijana yetu atatoka chini.
Wanasema kuwa kamati iliyobuniwa kushughulikia swala hilo hata haijawatembelea.
Gavana yetu hatujaona tangu hii majeraha itokee mpaka leo. Sasa tujui yeye ni gavana ya wapi. Mimi sasa naomba Uhuru Kenyatta, president yetu, aingilie hii maneno juu sasa yeye ndio mambo yote. Tumekaa hapa, watu wanateseka, mvua inanyeshea watu.
Waokozi ambao pia juhudi zao zinadidimia wakitaka kupigwa jeki.
Ningependa kuwaomba serikali ya kwa serikali kuu, kitu muhimu sana tunataka usaidizi zaidi.
We have hopes of getting him. Now we don't know the condition he is in. Yes. I can't say he is alive or dead.
Serikali ya kaunti kwa upande wao wamejitetea kwa kusema kuwa kila jitihada zimewekwa kuhakikisha shughuli hiyo inakamilika.
So by yesterday also we gave a lot of support, a lot of fuel that we provided to the miners. So they are moving on, they are optimistic. They gave us 24, 48 hours to be able to complete that operation.
Semi ambazo waokoaji hapa wanakana na kusema kuwa wanalazimika kujitolea kwa hali na mali kutekeleza kazi hiyo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,